Kwamba Ukraine imesema leo kuwa Moscow imekataa kuruhusu huduma za kibinadamu kuokoa maelfu ya raia waliokwama katika maeneo yenye mashambulizi, wakati pande zinazopingana zikishindwa kufanya chochote katika mazungumzo ya ngazi ya juu tangu Russia ilipovamia Ukraine. Vita vya Russia nchini Ukraine vinaingia wiki ya tatu huku kukiwa hakuna malengo yoyote yaliyofikiwa, wakati ambapo maelfu ya raia wanauawa, zaidi ya watu milioni 2 wamekuwa wakimbizi na maelfu wamekwama katika miji iliyozingirwa na mashambulizi huku mabomu yakiendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amekutana na mwenzake wa Russia Sergei Lavrov nchini Uturuki, lakini amesema hakuna ahadi yoyote iliyotolewa na yeye kusitisha mashambulizi ili misaada iweze kuwafikia raia, ikiwemo Kiev ambayo inahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu kuondoa maelfu ya watu waliokwama katika eneo la bandari lililozingirwa la Mariupol. Kwenye mkutano na waandishi wa habari wakati huo huo kwenye chumba tofauti, Lavrov hakuonyesha ishara zozote za maridhiano, akirudia madai ya Russia kwamba Ukraine kusalimisha silaha zake na kukubali hali ya kutoegemea upande wowote. Amesema Kiev inaonekana kutaka mikutano, basi tu ilikuwepo mikutano, na kwamba sitisho la mapigano halikutakiwa kuwa kwenye ajenda katika mazungumzo ya Uturuki. Na tukitoka hapo tunaelekea katika habari nyingine. Wa Ukraine wanaomba wapatiwe silaha zaidi ili kuilinda nchi yao kutokana na mashambulizi ya takriban wiki 2 baada ya majeshi ya Russia kuivamia nchi hiyo. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa Pentagon Kara Babb.
Hata mahospitali hayako salama kutokana na mashambulizi ya anga nchini Ukraine. Hii ilikuwa ni hospitali ya watoto iliyopo katika mji wa kusini wa bandari wa Mariupol. Bomu limeacha shimo kubwa sana la mita kadhaa hapo. Majeshi ya Russia yameuzunguka mji huo na makundi ya kutetea haki yanasema mbinu za kuzingira zilizofanyika huko zimewacha wakazi bila ya maji kwenye mabomba na umeme kwa siku kadhaa.
And Russia's relentless bombardment
Russia imekuwa ikifanya mashambulizi ya mabomu mfululizo, ikiwa pamoja na raia kukimbia, kuwazuia watu kuondoka kwa usalama kutokana na hali ilivyo mbaya ambayo wameisababisha.
that they've created.
Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris amesafiri kwenda Poland ambako Pentagon imepeleka betri mbili za makombora aina ya Patriot ili kumlinda mshirika wa NATO. Rais wa Ukraine amewaomba washirika wake kuweka marufuku ya kutorusha ndege na kuwapatia ndege zaidi za kivita zilizotengenezwa Russia ili jeshi lake liweze kuzitumia kuwalinda raia kutokana na mashambulizi ya Russia.
Це ж не пінг-понг.
Hii inahusu maisha ya watu. Tunaomba mfanye maamuzi haraka, msihamishe majukumu, tuleteeni ndege za kivita.
Відповідальність. Відправте нам літаки.
Marekani imelikataa ombi kutoka kwa mshirika wa NATO Poland la kupeleka ndege zake zote za kivita MiG-29 kwenye kituo cha Marekani nchini Ujerumani na kusema ni hatari kubwa kwa marubani wa Marekani kusafirisha ndege hizo kwenda Ukraine.
We need to be careful about every decision we make,
Tunahitaji kuwa waangalifu kuhusu kila uamuzi tunaofanya ambao tuhakikishe kuwa hautasambaza hali iwe mbaya zaidi.
potential for escalation worse.
Maafisa wa Marekani wanasema wataendelea kushauriana na wenzao wa Poland wakati Marekani inapeleka mamilioni ya dola za misaada na silaha kwa Ukraine. Wakati Pentagon imesema inaongeza ndege si njia yenye tija ya kusaidia kulinda anga ya Ukraine, Marekani imepeleka Stinger, mfumo wa kupambana na ndege kama huu. Uingereza nayo hivi sasa inasema itatoa mifumo ya ulinzi wa makombora kutoka ardhini kwenda angani kwa ajili ya Ukraine.
So we believe
Kwa hiyo tunaamini kwamba njia bora ya kukabiliana na hili tishio ni kuwasaidia wa Ukraine na mifumo ya ulinzi ya Starstreak ambayo tutawapa.
Wiki mbili za vita, wa Ukraine wengi wanajificha chini ya ardhi wakitumaini kuwa ulinzi wao utatosha kuwaweka salama na hai. Khadija Riami, VOA, Washington.